Bwana Yesu asifiwe. Na kusalimu kupitia jina la Yesu, jina lililo hai. Tunamshukuru Mungu ambaye ametupa wakati mwingine mzuri siku ya leo, na nina ujumbe ambao una kichwa kinasema TETELESTAI. TETELESTAI ni neno la Kigiriki ambalo asili yake kwa Kiswahili maana yake imekwisha au imekamilika. Ukisoma kitabu kile cha Yohana sura ya 19 na ule mstari wa 30, Biblia inasema basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki alisema imekwisha, akainama kichwa, akaisalimu amri roho yake. Alipokwisha kuipokea siki akasema imekwisha. Imekwisha maana yake TETELESTAI, maana yake Mungu kupitia Yesu Kristo alikamilisha kila kitu ambacho alikianzisha. Maana kuna vitu vingi ambavyo Mungu alitaka kupitia Yesu Kristo aweze kukamilisha, kupitia Yesu Kristo aweze kufanya. Kwa hiyo hiyo ikupe picha gani? Sisi tunaishi kutokana na matokeo ya kazi timilifu ya Kristo Yesu aliyoifanya kwa ajili yetu. Kwa Yesu Kristo ndiye aliyekuja kutimiza vitu ambavyo hata sisi wanadamu tulikuwa hatuwezi kufanya. Hata sisi wanadamu tulikuwa hatuwezi kuvizingatia, hatuwezi kuvifanya vile ambavyo inatakiwa. Kwa Yesu Kristo alikuja kutimiza. Ndio maana inaitwa TETELESTAI. Maana yake alikuja kukamilisha, alikuja kuweka kila kitu kiwe clear, alifanya full page ya maisha yetu. Kwa Yesu Kristo amekuja kukamilisha vitu ambavyo sisi wanadamu tulishindwa, sisi wanadamu hatuwezi. Kwa hiyo ukamilifu wa vitu vyote vimefanywa na Yesu, na hiyo ndiyo maana ya Injili, na hiyo ndiyo maana ya kazi ya msalaba. Yesu Kristo ndiye sababu ya vitu vyote vinavyoonekana, yeye ndiye ambaye amevifanya. TETELESTAI. Kwa hiyo Yesu Kristo alikamilisha akasema imekwisha. Shalom.